Asante sana watazamaji wa Njuchi TV Online. Mimi ni Mulonda Mutekulwa Jean de Dieu. Tutapokea humu studioni Wisoba Kangeta Wicha akiwa hivi akiwa mfanyasiasa wa mahali anayeunga mkono vuguvugu la siasa Union Sacrée, pia akiwa hivi mtetezi wa zamani wa haki ya walimu mnamo jimbo la kielimu la Kivu ya Kusini ya tatu. Tutazungumzia kuhusiana na kuibwa kwa bahasha ya walimu hapa mjini Kamituga na vitongoji vyake, ikiwa ni bahasha ya malipo iliyoletwa na Caritas. Wisoba Kangeta Wicha, jambo.
Jambo bwana mtangazaji, na jambo kwa watazamaji wote wa Njuchi TV popote wanapotupata katika ulimwengu mzima.
Bahasha ya walimu imeporwa, padri kaumia. Baada ya hapo walimu wanagoma kurudi shuleni. Je, nyinyi kama vile wanasiasa mnatizamiaje jambo hilo? Je, haitaleta suluhu kwa watoto kulingana na mambo ya shule?
Imekwisha kuleta, kama vile unavyojua mtangazaji, swala la elimu ni swala ambalo linakuwa katika katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na inapangwa katika hiyo mirorongo ya sheria ambazo wanaita sheria za msingi, na inakuwa katika hizo sheria tano za msingi hiyo swala la elimu, na unaona kwamba linagusa zaidi watoto sababu tangu masomo kuweza kufunguliwa hapa kwetu mnamo sous division ya Mwenga ya kwanza ama sous division ya Kamituga, watoto bado kusoma, na utaelewa kwamba mwaka huu ulikwisha kuanza pia na mgomo, na watoto wetu wamesoma wiki mbili tu ya mwezi wa 12 na hadi sasa hawajasoma. Ila upande mwingine utaweza kuelewa kwamba kwa kalenda ya marekebisho ambayo iliweza kutolewa na waziri husika na mambo ya elimu, aliweza kupanga kuwa ni leo tariki 20 ndiyo mitihani ya kipindi cha kwanza kwa shule za msingi inapaswa kuanza, lakini kwa sasa watoto wetu hawaende shuleni sababu walimu wako wakiomba waweze kulipwa pesa zao ambazo ziliwahi kuibwa katika mikono ya shirika la Caritas kwenye parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri ya huko Tangila. Utaweza kuelewa kwamba mtangazaji, tunalaumu ukimya ambao unaonekana upande wa miungano ya kutetea haki ya binadamu. Tunalaumu vile vile ukimya ambao unaonekana upande wa shirika za raia ambazo zingeweza kusindikiza hizi shirika za kutetea walimu, na tunalaumu hasa zaidi wale ambao waliweza kuchaguliwa kwenda kusemea raia wa mtaa wa Mwenga huko mjini Kinshasa na hata mjini Bukavu kwa ukimya wao ambao wanafanya ni kama vile wana sacrifice watoto wa mtaa wa Mwenga wasingelisoma, wasingelipata elimu, na hiyo ndiyo niliita katika lugha ya Kimombo nikasema hiyo inakuwa hiyo ambayo tunaita génocide intellectuel ya watoto wa Kamituga ambayo wanafanyiwa kimakusudi kusudi tuendelee kutawaliwa na watoto wa wenzetu, wale ambao wanasomea masomo zao Ulaya, wale ambao wanasomea kwenye shule kadhaa za kuzitegemea kuu mnamo mji mkuu, miji mikuu mbalimbali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndiyo maana upande wangu kama vile mfanyasiasa ningeenda kuomba kwanza kwa walimu wenzangu, na waita walimu wenzangu sababu unajua kuwa nilikuwa mtetezi wao hapo zamani kwa kitengo cha SYECO ni mimi nilikuwa mnenaji wao, vile vile katibu mtendaji makamo. Ninawaomba kwamba tutizame kwanza faida ya elimu ya watoto wetu, tungerudi shuleni na kuangalia mbinu zingine ambazo tunaweza kufanya kwa kuweza kuomba haki ya walimu irudishwe, ila watoto wawe tayari shuleni. Katika mbinu hizo naweza kupana mojawapo ni hiyo ya kuweza kupeleka kwenye mahakama, kwenye vyombo vya sheria, shirika hili la Caritas ambalo serikali ilipatia wazifa ya kuweza kuja kulipa walimu pesa zao. Na kipindi cha pili ni ya kuweza kuona kwamba wale ambao wangeweza kututetea ikiwa wangeenda kwa waziri husika na mambo ya elimu, waziri husika na mambo ya pesa, hata huyo wa bajeti, na kuweza kujulisha kuwa pesa ambazo mlituma na Caritas hazikufika, na hapo Au mawaziri wanaweza kuongea na director wa Caritas na walimu watapata suluhisho. Lakini wachaguliwa hao wanaikaa kimya, wananyamanza, ni kusema hawataki kutetea haki ya watoto wa Mwenga, haki ya watoto wa Kamituga ambao waliwachagua. Sijui ikiwa tuliwachagua ili waendelee kwenda kukaa katika mahoteli nzuri huko Kinshasa, ikiwa tuliwachagua kusudi waendelee kula raha na sisi tuendelee kuteswa, watoto wao wasome, watoto wetu wasisome. Lakini wajue kwamba kwa swala hili tuko tunawafuata vizuri, na mwaka wa 2023, wakati wa uchaguzi ingine, nawaza raia itakuwa na wakati ya kuweza kuwauliza, mtupatie bilan wakati watoto wenu walikuwa wanasomea Ulaya na wetu hawakuwa wanasoma, nani aliwatetea, mlitumia mbinu gani kwa kuweza kutetea mtaa wa Mwenga? Na hapo wataweza kupewa malipizi, na malipizi ni moja, kuweza kukataa kuwachagua. Naamini kuwa haya ninayoyasema, hata ukizunguka mjini, ni walio wengi raia wanaendelea kusema vibaya kwa ajili ya wale ambao tuliowachagua na ambao leo wanaonyesha kuwa hawako capable kutetea territoire ya Mwenga kwa kuweza kushindwa na swala hili ndogo tu la kuweza kutetea walimu. Na utaelewa kwamba swala hili la walimu linakusanya walio wengi, linakusanya wazee, wamama, wababa, vijana na watoto.
Asante sana Wisoba Kangeta Wicha. Sijui mwaliko gani basi kwa wazazi, pia kwa walimu ambao wanakuwa ni madereva wa wanafunzi huko shuleni, kwa kufungia zungumzo la leo?
Ndiyo, ni kuweza kuambia wenzangu walimu kwamba tutizame kuwa ni watoto wetu ndio hawasome. Watoto wetu hawasome na watoto wengine wanaendelea kusoma. Sisi walimu ndio tuna njaa, tunaomba pesa zetu, lakini pia vile vile watoto wetu wana njaa ya elimu, ya kuweza kupata mafunzo. Ndiyo maana ningeomba tuweze kurudi kwenye shule, tuendelee kufundisha watoto wetu. Na wazazi vile vile waangalie sasa nani alifanya kazi yake katika wale ambao waliweza kupatia wazifa wa kwenda kuwatetea. Sababu c'est inacceptable. Ni kama vile wanapiga mtoto mwenye hana mtu wa kumsemea. Njo population, raia ya territoire ya Mwenga iko inapigwa katika shida mbalimbali ambazo ziko zinafikia. Hakuna woga, hakuna woga sababu watu wanajua kwamba hatuna wa kututetea huko mjini Kinshasa. Tena utaenda kuelewa kwamba shirika hili la Caritas hata kusema pole, hata kuambia walimu pole, hawajawahi kuambia walimu pole. Watetezi wetu wale tuliowachagua hawajawahi kuambia walimu pole. Watu wote wanakaa kimya, shirika la raia na watu wote, wakati ambapo watoto wanaendelea kuzurura zurura mitaani na kupitia shida nyingi. Bwana mtangazaji.
Asante sana. Yule alikuwa ni Wisoba Kangeta Wicha, unatoka kumfuata, ambaye alikuwa ni mwalikwa wetu katika siku hii ya leo kwenye Njuchi TV Online. Ni habari toka jijini Kamituga, tukiwa jimboni Kivu ya Kusini, nchini DRC. Mimi nilikuwa ni Mulonda Mutekulwa Jean de Dieu, kwa niaba ya Njuchi TV, tuwatakia utazamaji bora.